Steven Ochieng was born on 28 August 2000 in Kisumu County and raised in the slums of Obunga, where he grew up.
Football nikajoin class 1 hadi class 8. After hapo ndo nikajoin high school. High school nimesomea Magadi na Kakamega.
His friends who played with him in the youth levels at Obunga FC describe him as a very hardworking and driven person.
Lefta ni player tumegrow naye, tumeanza kucheza naye tuko sisi ni wadogo, tumecheza ligi za Kaifa. Ni mtu alikuwa na potential, alikuwa na energy na mtu pia alikuwa ana focus ya kwenda mbali sana.
Inaweza sema career yangu ya football nimeanzia kitambo kabla bado niko primary. Primary class 4 hapo tukicheza ligi ya Kaifa. Hapo ndo tulianza kucheza ball. Tulianza kucheza ball na tulikuwa wadogo. Venye tulikuwa wadogo tulikuwa tunacheza hii ball ya juala hii. Ndio maana tunatengenezanga na tunacheza. Hapo unaweza kucheza ball. Ndio ligi ya Kaifa ikakuja. Ndio kuna coach mwingine alijitolea akakuja akaform timu yetu. Ndio tukaanza kujiita Obunga Bibs. Huyo coach alikuwa anajiita Coach Opio. Ndio
Kutoka 2011, 2012 hapo nikicheza under, akicheza under 16, nikicheza under 12. Lefta alikuwa ni mchezaji mzuri, na tangu tukicheza na yeye kutoka utotoni, Lefta alikuwa na hiyo kipaji yani ya kucheza mpira na
A former teammate tells us how he was more of a talented player back then and even now, and had the potential of reaching higher levels and not forgetting a hard work person in the pitch.
Vile najua Steve Otieno ni hardworking. Tumecheza naye from youth football under 12 Kaifa. Ni talented. So ametia bidii kwa hii industry.
His coach Aroko speaks of how he has developed to being a good player.
Great player, player that I've nurtured since he was a very young boy. I've been his coach at school, and I know his capability. I know what he can do on the field.
Growing and raised in the ghetto, it's not always an easy thing, with a lot of difficulties that children out there always face. Steven Ochieng started his career as a footballer by playing for Obunga FC and Kisumu Youth Olympic.
hapo shule nilikuwa nachezea timu inajiita Kisumu Youth Olympic. Hapo ndo kuna league tulikuwa tunachezanga ya Division 1. Sasa unaweza pata weekdays unaenda shule, shule unatoka saa 10 unaenda training. Training hapo. Weekends mko na game unaenda kucheza LD Kitale, maybe mko na game home hapa Kisumu Stadium. Sasa mimi nilikuwa najitumanga tu, najituma juu obvious ukikaa huko grao huwezi jua mwenye anakuangalia.
Friends and former teammates at the youth level believed that it wasn't a surprise seeing him playing in the Kenya Premier League because it was something meant to happen very soon.
All Stars kwenda Kenya Premier League, like ikuwa surprise, ilikuwa chenye iko na yani ni anaweza enda mbali na mpira juu ako na hiyo kipaji yani.
Surprised vile alijoin KPL League. I was very sure because alikuwa na hiyo potential, hiyo ability, bidii yenyewe, hard work ina pay.
Olympic. Sasa after form 4 ndio nilipata offer ya Sony, nilikuwa na offer ya Sony na ya Thika. Sasa mimi pia niliuliza mabeshti zangu niende gani juu ilipata kama 2018, nimaliza shule 2017, sasa ilikuwa 2018 ilipata kama Thika walikuwa na struggle kiasi na mambo na doo na pia ma players walikuwa wametoka toka. Sasa kuna beshte yangu aliniambia ni join Niende Sony Sugar. Nikaenda huko Sony Sugar. Kwenda huo coach wa Sony Sugar ndo alinipigianga simu, alikuwa anaitwa Salim Babu. Nilienda huko kwanza aliniambia niende huko trials, nikaenda huko trials, nikakaa huko kitu 3 weeks nikitrain nao, akiniangalia. After hapo ndo alikuja akaniita, akaniambia naeza, akanipea contract. Nikasign, nikaanza kucheza cheza. Sasa mimi naweza sema huko coach Babu ndo pia alinijenga kwa Premier League juu nilikuwa mdogo lakini aliniamini akanisign, hadi magames alikuwa ananipea. Sasa after hizo magames pia kunipea magames tatu za kwanza hizo KPL, ndio pia nilionekana nikaitwa national team hiyo 2018.
It never took long before being selected among players who will represent Kenya in the youth levels of under 21 CECAFA in 2018.
Enyewe dream yangu ilikuja true, niliitwa national team under 20 ili tuende to represent Kenya kucheza hiyo qualifiers za under 20. Ilifaa tucheze na Rwanda.
As a coach, whenever you ever believe in your player, the player you've nurtured, getting a call up in the national team, it is normal. With all the trainings that I've given him, I know one day, one time, he had to make it to the national team.
Enyewe dream yangu ilikuja true, niliitwa national team under 20 ili tuende to represent Kenya kucheza hiyo qualifiers za under 20. Ilifaa tucheze na Rwanda.
But later on, his dreams for representing Kenya were cut short. He never traveled with the squad because of passport issues. It was really a tough time for him after the hard work he had put to earn his first call-up to represent Kenya in the youth levels.
Naweza sema nilikuwa na wakali najituma ili ni maintain camp juu ilikuwa dream yangu ku represent Kenya kwa qualifiers hizo za under 20. Sasa niliwork hard hiyo 2018 kwa hiyo camp hadi nili maintain hadi last day watu walikuwa na travel kwenda Rwanda, lakini sikuwa na
It was so unfortunate. Mimi kama beshte yake nimekuwa naye toka utotoni, I was so heartbroken. Yeye mwenyewe nilivyomuona alikuwa kuna vile roho ilikuwa haijatulia kabisa. It was so sad moment for him.
Tena venye tuliitwa hao watu walienda Rwanda na wenye wali maintain camp tuliitwa, ilikuwa 20 CECAFA under 20, hiyo ilikuwa 2019. Sasa tunaenda kucheza Uganda. Hiyo sasa ilipata kama nimejitayarisha kila kitu, nilitengeneza passport, yellow fever, sasa nilikuwa ready. Sasa
Luckily enough ilipata sasa alikuwa na everything needed to travel, alikuwa na passport. Sisi kama wenye aliacha huku mtaa, wenye tumekuwa naye toka early age, we were so proud because the boy had enough talent and good potential. Tulifurahia sana. Walienda wakacheza vizuri, wakaturepresent vizuri, tukafurahia.
Represented Kenya very well in the CECAFA Under 21, but unfortunately they finished as runners-up.
Sugar iliharibika, watu wakatoka toka, watu wengine wakapata maofa wakaenda. Mimi pia nilipata ofa ya Kisumu All Stars.
As a coach, I decided to bring him to Kisumu All Stars because I know his potential. I know he's a player who can give you all his best, a player who will fight for the team.
All Stars alinipata pale, mimi nilikuwa nishatangulia and it was like a dream come true. Juu ni mtu tumecheza naye toka utotoni. I was also happy yeye kukam All Stars kunijoin. At least nilikuwa na feel so happy.
He believes through Through hard work and passion, he will become one of the greatest player in Kenya and also have a dream of playing for one of the biggest club in Europe.